Hapa, anzia hapa Wastara.
Nimeitazama fursa ya kilimo nikaamua kwenda kulima Morogoro. Sababu iliyonifanya niingie kwenye tasnia hiyo ni passion. Nina passion na ninapenda kilimo kwa sababu nimekuwa kwenye familia ya kilimo toka nikiwa mdogo, sijakulia mjini. Mimi ni wa shamba. Kwa hiyo napenda sana kilimo. Kitu kikubwa ambacho ninachopenda kusema ni kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Kilimo, wanasema kilimo kwanza, lakini pia wanasema kilimo kina asilimia kubwa sana ya mafanikio. Ni karibu 80% watu wake wanajishughulisha na kilimo. Kwa maana hiyo, soko kubwa au ajira kubwa iliyopo au nafasi kubwa iliyopo ni kilimo. Hatuna jinsi, ila tu tunachokiomba ni kwamba serikali izidi kuandaa miundombinu mizuri sana kwenye swala zima la kilimo. Kitu kingine ambacho ninachopenda kuongea labda ni kusema kwamba niwahamasishe wanawake wenzangu, kwa sababu wanaogopa sana kuingia kwenye tasnia ya kilimo wakiwa wanajua kabisa kwamba kilimo kina changamoto. Kweli changamoto zipo. Mimi nilichukua zile changamoto nikazibadilisha. Na kuwaje tofauti na wenzangu? Nalima, lakini pia napenda kulima, lakini pia napenda kuhamasisha. Najiambia kwamba nalima peke yangu, hapana. Tunakimbia kwenye serikali ya viwanda. Sasa tutafikaje serikali ya viwanda? Ni lazima tujishughulishe, tujiweke kwenye vikundi, tuwatumie wataalamu, tuziangalie zile changamoto kama vile changamoto ya masoko, kama vile changamoto ya mitaji. Tukiwa kwa pamoja tutaweza kutatua changamoto ya mitaji. Ninafahamu kabisa kwamba sasa hivi kuna 10% ya majimbo ambayo inatolewa, inagawanywa kwamba 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Sasa napenda kutumia fursa hiyo kuwaambia vijana wa Kitanzania, tuna fursa zipo. Tujiunge tu kwenye vikundi. Tukijiunga kwenye vikundi haya yote yatawezekana. Ukijiunga kwenye kikundi ina maana kwamba zile fursa zilizopo ni za kwetu. Zile mali ambazo tunahofia, tunaogopa, tunaweza tukazifikia. Mimi nimeweza, nimeanza na eka 2, tena eka ya familia. Niliona tu nyumbani kwetu, nikaona maeneo yapo, nikashukuru Mungu, nikawaomba wazazi wangu, nikaanza kulima eka 2 miwa. Na ninalimia Morogoro huko, kwa hiyo nikawa nalima, nauza kwenye kiwanda cha sukari Mtibwa. Lakini baadaye nikaona kuna changamoto za masoko kwa sababu mnunuzi ni mmoja. Kwa hiyo nikaingia kwenye kilimo pia cha mpunga na mahindi. Kwa nini mpunga na mahindi? Nimeingia kwenye mpunga na mahindi kwa sababu najua kabisa kwamba Watanzania wengi sana au dunia nzima wanakula wali, wanakula ugali. Kwa hiyo nikaona kwamba nikifanya hivyo ninaweza nikahakikisha kabisa kama mwanamke kuwa shibe ya taifa. Kuhakikisha mpunga unapatikana kwa maana ya mchele, lakini kuhakikisha mahindi yanapatikana. Lakini baadaye tena nikaingia kwenye kilimo cha miogo baada ya kusikia taarifa kwamba miogo nayo inalipa. Nikajiingiza kwenye kilimo hicho. Pamoja na kulima, lakini ninatengeneza wakulima wengine. Nina vikundi kama 30 vya wanawake viko vinalima. Nina vikundi vya vijana wa kike, wa kina dada na wa kiume, na wenyewe nawahamasisha kwenye kulima, kwenye kufuga, kwa sababu tunaamini kabisa kilimo kina mnyororo mkubwa sana wa thamani. Kama hautalima basi utatengeneza, utabadilisha thamani bidhaa. Mfano, unaweza ukaamua miogo ukafanya unga wa muhogo, unaweza ukaamua ukatengeneza korosho, ukalima korosho ukabadilisha, ukabangua zikawa ni korosho malighafi. Unaweza ukafanya ufugaji. Yani ni tasnia ambayo ukiamua inawezekana. Ya changamoto nyingine ambayo nayopenda kuisema ni kwamba tumekuwa tukisikia kwamba wakulima sasa hivi wanapenda, vijana wanapenda. Na nini wanapenda? Kwa sababu wanasikiliza taarifa. Na zile taarifa zinakuja mwisho wa siku zinakuwa sio rasmi. Unasikia watu wanasema kwamba kilimo kinalipa, kilimo cha muhogo kinalipa, Wachina wanachukua, kilimo cha maparachichi sijui mataifa huko yanachukua, kilimo cha mboga mboga sijui kinachukuliwa. Lakini watu wa kilimo mwisho wa siku hao wanaotajwa hawapo. Sasa ninapenda kutumia nafasi hii kuwaambia viongozi wa Tanzania kuanzia ngazi za halmashauri wajaribu kufuatilia zile source of information. Wamesikia nani ananunua ili kusudi wakatoe elimu sahihi. Napenda hapa uoga, napenda sana kumpongeza Mheshimiwa DC wa Kisarawe Jokate. Jokate yeye anawasaidia wananchi wake. Walilima miogo wakapenda, akajitoa, akaenda kuzungumza kwenye serikali ya China, balozi wetu kule, na wamesaidika. Hivyo basi na viongozi wengine waweze sasa, kwa sababu nilichokuja kugundua Watanzania au wananchi tunapenda kusaidiwa.
Tunataka kusaidiwa na viongozi wetu, ndicho ambacho nachosema. Lakini pia changamoto ya masoko niiseme hivi, tukiwa kwenye umoja tunaweza kupiga sauti moja, kwa sababu hata bei hazitaweza kutusumbua kwa sababu tuko kwenye umoja. Lakini kingine ambacho nachopenda kusisitiza ni kwamba serikali yetu basi iweze kutushirikisha. Sasa hivi Dodoma bunge linaendelea, bunge la bajeti. Lakini ukimuuliza mkulima anaweza sijue bajeti yake ya kilimo. Bajeti ya kilimo inatakiwa tushirikishwe, tupate nafasi za ushirikishwaji kuanzia vile inavyoanza mchakato mwaka jana, wakulima waweze kuleta sera zao. Lakini kingine ni wahamasishe pia wanawake, wengi wanatamani, lakini changamoto ya ardhi. Hivyo basi tuweze kuwahamasisha au tuweze kushirikisha serikali au kuishawishi iweze kuendelea kutoa hati kwa wanawake. Ile mifumo dume inayosema mwanamke hawezi, yale matatizo ya kijamii ambayo yanamfanya mwanamke anarudi nyuma, basi tuweze kukaa chini, tuweze kutatua. Sisi ndio tutakaoweza. Atakayezungumza hatima ya mwanamke iko kwa mwanamke, hatima ya mafanikio ya mtu ipo kwa mtu mwenyewe. Kwa pamoja tutaweza. Mimi nilianza na kidogo, leo niko mkubwa. Kwa wito wangu nasema anza na ulicho nacho.
Na unaizungumziaje hii sera ya kusema kwamba mwanamke akiwezeshwa ndio anaweza? Unahisi kwamba mpaka awezeshwe au kuna alternative ambazo mwanamke anaweza kuzifanya yeye mwenyewe na akaweza kufanya, akaweza kuinuka na kufanya?
Yeah. Hizo ni sera au ni maneno ambayo yalikuwa yanasemwa wakati bado tukiwa tuko kwenye mfumo dume, wakati tukiwa tunatengeneza zile asilimia au ushirikishwaji wa wanawake kwenye na ni tasnia mbalimbali. Mimi bado siamini kama mwanamke akiwezeshwa ataweza. Mwanamke anaweza akasimama mwenyewe akaamua, kama ambavyo umesikia kwamba tunajinyima nafasi nyingi sana. Unaweza ukaamua ukasema kwamba mimi nataka nianze hata kwa kuuza mboga mboga. Nataka nianze hata naishi hapa Dar es Salaam, hata kwa kuamua kufanya kilimo kwenye viroba. Ukasema natafuta mabeseni nafanya. Na ukaamua kusema kwamba kama peke yangu siwezi, nikaunde kikundi tukae wanawake tufanye. Haya mambo ya mwanamke anawezeshwa na nini? Najua kwamba kwenye mwanamke pana mtu yuko nyuma anasapoti, na kwenye mafanikio ya mtu yoyote lazima kuna mtu yuko nyuma anasapoti. Of course lazima tuweze kusapotiana, kwa sababu hata mimi kwamba mpaka hivi nilivyo ni kwa sababu ya sapoti ya mume wangu. Mimi naishi Dar es Salaam, nimeolewa, nalima Morogoro, Turiani, Mvomero. Umeshaona, na ni mtumishi, sio kwamba nimekaa nyumbani kwamba nategemea msimu ukifika. Mimi ni mtumishi wa serikali. Kwa maana hiyo Jumatatu mpaka Ijumaa, angalia ratiba zangu zilivyo. Ninatoka kazini saa 9:30, nikifika labda nitakuwa na vikundi vya kina vijana ambao nawahamasisha kuhusu kilimo na nini, au akina mama, nakaa nao naongea, kuambia kwamba usikae kusubirishia support ya mtu ambaye mwisho wa siku hata kunyanyasa. Kwa maana hiyo mimi mume wangu ananisaidiaje? Kwamba ikifika Ijumaa namwambia kabisa asubuhi kwamba nikienda kazini sirudi, naunganisha Morogoro na kwenda Morogoro. Kwa maana hiyo ninapanda budi basi, ninakimbia Morogoro. Ijumaa nipo huko, Jumamosi niko huko, Jumapili jioni napanda gari narudi. Sasa fikiria kwa nyumba gani ambaye mtu anaweza kukuruhusu wewe uwe free over weekend. Kwa maana hiyo ananiruhusu. Na kwa kuwa kilimo changu ni kilimo cha kutegemea msimu cha mvua hizi, ndio naweza nikajigawa. Kama saizi mvua zinanyesha, na maana hata natarajia kuondoka na kwenda Kilindi kupanda maharage. Ina maana anajua kwa sababu anaiona faida. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba kuna ile misaada ile ambayo tunawezeshana, sio kwamba eti mpaka niwezeshwe, tunawezeshana kwa sababu mimi nikiweza naye ameweza. Kwa maana hiyo sera bado nataka kuiondoa. Mwanamke kama mwanamke akisimama peke yake anaweza. Sawa, eh? Mwanamke kama mwanamke akisimama peke yake anaweza, akijituma anaweza, na inawezekana. Na kama mimi nimeweza, na kuna wengine wataweza.
Sasa zungumza na yule baba ambaye amekuwa mgumu, amekuwa mchungu kuweza kumwamini mke wake, kuweza kumruhusu mke wake kuweza kujaribu, kwa sababu wababa wengi sasa hivi imekuwa ni shida sana kutoa labda nafasi kwa wake zao ili waweze na wenyewe kusimama, akiamini labda anaweza akafanya mambo mengine. Sasa zungumza na yule baba aliyoko nyumbani.
Asante. Napenda kutumia fursa hii kukwambia wewe baba ulioko nyumbani ambaye mpaka sasa hivi unaishi mfumo dume. Taifa tulilonalo au dunia tulionayo au teknolojia iliyopo sasa hivi ni kuweka usawa wa kijinsia kati ya mwanaume na mwanamke. Napenda kukushauri wewe mwanaume kwamba wanasema palipokuwa pana mafanikio ya mwanamke, mwanaume yuko nyuma. Na palipokuwa pana mafanikio ya mwanaume, basi siku zote kuna mwanamke sahihi yuko nyuma. Kwa maana hiyo, wewe baba ulioko nyumbani, chukua nafasi sasa, mruhusu mke wako, kwa sababu ninaamini kabisa hakuna jambo ambalo linawezekana kwa mkono mmoja.
Hata mikono tunayo, tuna vidole, lakini ukikata kidole kimoja vingine vinne vinaweza visifanye kazi. Kwa hiyo wewe baba ulioko nyumbani, wewe kaka ulioko nyumbani, na kusihi ujitoe kumsaidia huyo mwanamke ule naye mkeo. Lakini pia wakina baba ni wasihi muweze kuwafundisha vijana wenu wa kiume, kwa sababu sasa hivi tunamwandaa mwanamke. Je, mwanaume anaandaliwa na nani? Mtoto wa kiume anaandaliwa na nani? Tuweze kuandaa vijana waweze kutambua kabisa kwamba sisi tunaweza, na kwa pamoja na umoja inawezekana. Tuweze kusimama, kwa sababu ninaamini tunaelekea uchumi wa kati mwaka 2025, Tanzania ya viwanda. Sasa tusiposhirikiana, naamini tutafika. Na ninaamini kabisa kabisa kwamba mimi mume wangu ndio amenifikisha hapa. Kwa hiyo na wewe mwanaume ukawe mfano kumwacha mke wako akashughulika, akahangaika, na pia umsaidie. Sio akihangaika basi umwachie kwa kila kitu. Tuwashirikishe, tuwasaidie.
Na unajisikiaje na kwa kupata tuzo hii?
Ya, najisikia furaha kwa sababu sikuwa nafikiria kwamba ninachokifanya kinastahili, sikuwa. Na kitu ambacho kilicho nifanye nione kwamba kumbe naweza ni baada ya siku kupigiwa simu na mtu kuniambia kwamba Edna, tunakusihi kutokana na yale unaotufanyia, kutokana na umoja unaofanya, hebu shiriki hili kwa sababu unaweza. Leo kwa kweli nilikuwa ninajisikia furaha sana, na nilikuwa nakuja tu kujua kabisa kwamba ninasindikiza, si unaelewa? Najua kwamba ninakuja nasindikiza, kuna wenye taji wapo, kuna wenye tuzo wapo, lakini pale nilivyojiona kwanza nilivyojiona mimi katika zile category ndio kilimo biashara imeanza mwanzo, nikasema wow, kweli kilimo ni uti wa mgongo. Na nikaanza kujiuliza sasa itakuwaje, lakini ashukuriwe Mungu, si tu kwa akili zangu na nguvu zangu, bali ni kwa Mungu. Nashukuru sana kwa sababu ameniwezesha.
Anzia hapa Wastara.
Pole kwanza kwa kazi.
Asante sana, nashukuru sana. Nawe pole pia, maana wote tulikuwa kazini.
Asante sana. Kwanza kabisa natamani tungeweza kufahamu vipi mwamko kwa mwaka huu katika hii Malkia wa Nguvu.
Okay, kiukweli kabisa kwanza niseme tunawashukuru sana watu ambao wametusupport kutoka engo zote. Tunaweza kuzungumza kuanzia kwa watu wenyewe, wadau wetu, kwa maana wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, followers wetu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kiukweli ni watu ambao wametupa support sana, na support tulianza kuiona tangu tulipofungua pazia la Malkia wa Nguvu, tuzo hizi kwa mwaka huu, namna ambavyo tulipoanza kuomba watu washiriki, kwa maana ya kunominate, kutoa mapendekezo ya majina ya watu ambao wanadhani wanastahili kupata tuzo ya Malkia wa Nguvu katika vile vipengele tofauti tofauti. Kiukweli tulipata mapendekezo ya majina mengi sana, na kwa mara ya kwanza nathubutu kusema kwamba tumekuwa na kamati ya kuchuja majina ni kubwa kuliko miaka yote ambayo kama tulivyowahi kufanya, kwa sababu watu waliopendekezwa walikuwa ni wengi. Kwa hiyo timu pia ya kuwafanyia sema ile kuwafuatilia, kuweza kuona je, ni kweli vitu ambavyo vimesemwa kuhusu wao vipo hivyo, vitu ambavyo wanavifanya, ilibidi iwe kubwa kidogo. Ilikuwa na wajumbe ambao tunaweza kusema ni kama labda mara mbili ya wajumbe waliokuwepo mwaka jana. Kwa hiyo kazi pia ilikuwa ni kubwa, watu wamefanya kazi usiku na mchana. Kwa kitu cha kwanza nitasema ushiriki wa watu wetu walikuwa ni mkubwa sana, kwa maana wadau wanaotufuatilia, wapenzi wetu, watazamaji, wasikilizaji, followers wetu. Kiukweli kwanza tunashukuru sana kwa hili. Lakini namba 2, washirika wa kibiashara, watu kama KCB wameendelea kuiamini Malkia wa Nguvu na impact yake kwa wanawake wa Tanzania. Lakini pia mashirika, unaona sasa hivi tumekuwa na ushirikiano na mashirika ya kimataifa kama UNFPA tumekuwa nao, agencies nyingine pia za UN tumekuwa nazo, balozi mbalimbali pia zimeshiriki mwaka huu. Kwa hiyo kidogo kumekuwa pia na utofauti huu ambao ni mkubwa. Lakini kitu kingine ni ushiriki wenyewe wa Malkia wa Nguvu wenyewe ambao tuliwapata sasa baada ya mchujo, ambao wameingia kwenye nominations, walivyoingia kwenye nominations mbalimbali. Kiukweli kabisa walikuwa ni wanawake ambao wana story unique, very unique. Mimi nakumbuka kuna watu huwa wanahisi kwa mfano kwamba Malkia wa Nguvu inaona tu wanawake walioko mjini. Unajua ukimpa tuzo mwanamke mmoja ambaye labda ni maarufu, mtu anaweza akahisi kwa sababu hawa ni maarufu ndio maana wameonekana. Lakini kuna wanawake wengi sana ambao kiukweli kwa mfano mwaka huu wametoka vijijini ndani ndani kabisa. Wao wenyewe wanatushangaa sisi kama Clouds kwamba hivi mmenijuaje? Unaona mwanamke kama Robbie Samuel ambaye tumempa tuzo ya heshima, namna ambavyo ametengeneza kule safe house ya wanawake ambao wasichana ambao wanakimbia majumbani kwao kukimbia kukeketwa, anatunza watoto zaidi ya 100 kwenye nyumba na anawasomesha, anawapatia mahitaji yote ya msingi, lakini anapatikana ndani ndani kule mkoa wa Mara. Kwa hiyo ilibidi mtu, tulipopata pendekezo, ilibidi kamati tutume vijana wawili waende kule, tuwakatie tiketi za ndege, waende mpaka Mwanza. Mwanza pale tukodi gari kutoka pale wa drive Masaa ya kutosha waende mpaka kule, yeye mwenyewe alishangaa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba imekuwa ni tuzo ambayo ni shirikishi. Tumepata wanawake kutoka kwenye kona mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania wenye hadithi za kusisimua ambao kiukweli kabisa ukiwatazama kwa maana ya mwanamke ama msichana mwingine yoyote yule unaweza kusema ama kwa hakika these women are inspirational, na naamini kabisa wanaweza kunisaidia na mimi nikawa inspired kuvuka hata kama unapitia kwenye wakati mgumu.
Sasa hebu umwambie yule mwanamke ambaye mwakani labda anatamani na yeye kuwa mmoja kati ya Malkia wa Nguvu, anatakiwa kufanya nini au ni sifa zipi ambazo mwanamke ili aweze kuingia katika Malkia wa Nguvu anapaswa kuwa nazo?
Sifa kuu ni, naweza kusema sifa ni nyingi, lakini sifa kuu ni moja ya msingi kabisa ambayo sisi tunaizingatia na tunaipa kipaumbele kabla ya sifa nyingine zozote. Sifa kuu ni impact. Yani lazima kwa chochote ambacho unakifanya kiwe na matokeo kwa watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo kama unasema mimi labda ni mfanyabiashara, impact ya biashara yako ikoje? Umeajiri watu wangapi? Umenielewa? Kupitia biashara yako umeweza kutengeneza mnyororo wa thamani kiasi gani? Umenielewa? Kama ni tutakupatia katika kipengele cha labda cha masuala ya kijamii. Kwa mfano sasa hivi tuna tuzo ya afya na ustawi wa jamii. Je, wewe una mchango gani kwenye jamii? Impact yako ikoje? Tumeona wanawake ambao kwa mfano wameshinda tuzo ya afya, nichukulie nitolee mfano afya na ustawi wa jamii. Zungumzia mtu kama Dr. Helen, ambaye Dr. Helen amefanya vitu vikubwa sana nchi. Kampeni nyingi ambazo unazisikia za kuhamasisha masuala ya afya, ndo mkurugenzi mtendaji mkuu wa taasisi ya Mkapa Foundation. Ni mwanamke ambaye amefanya vitu vingi sana, lakini watu wengi walikuwa hawamfahamu. Umenielewa? Kwa maana hasa kizazi hiki cha vijana wa sasa hivi wa umri huu wa kwetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana impact kwa watu wengi. Ukimzungumzia mtu kama Aunty Sadaka, naye tumempa tuzo kwenye swala la ustawi wa jamii. Ni mtu ambaye amekuwa na impact, amefanya kazi ya saikolojia kwa miaka zaidi ya 10 na amesaidia watu wengi sana kwenye eneo la saikolojia. Kwa hiyo kigezo kikubwa ni sio tu wewe kuishia kufanya unachokifanya. Kuna watu ambao wanafanya vizuri kwa nafasi yake kwa kile anachokifanya, lakini swali ni je, kina impact maisha ya watu wangapi? Kinakwenda mbali kiasi gani, na watu wana appreciate kiasi gani kwa kile mchango ambao unawapatia kwenye jamii. Na hicho ndio kitu ambacho tunataka kuinfluence kwenye jamii ya Kitanzania.
Anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa Wastara.